Wa wanafunzi katika gredi ya 10 muhula wa kwanza unapoendelea ni afueni kwa Michael Tinkoi, mwanafunzi wenye ulemavu, na Janet Trissiah waliopata alama za 54 na 47 mtawalia. Wawili hao ni miongoni mwa wanafunzi wengine 106 waliotia fora kwenye mtihani wa gredi ya 9 kaunti ya Narok kwa kupata ufadhili wa masomo hadi gredi ya 13 kutoka wakfu wa elimu scholarship.
Nilikuwa nafaa niripoti hiyo Naikara on date 14 Monday. Sasa ilibidi ni report leo juu ya scholarship. Nilikuwa inabidi ningojee ndio siku mtasema twende tuweze kuripoti hiyo siku. Nilikuwa nataka nikuwe pilot.
Nilifaa kuripoti date 12 on Monday but tukakosa karo ya shule. Sasa ikabidi nitafutie wa huku huku ile Mwinaikara.
Awareness and advocacy, we have engaged with them and we have given them the information that they need for them to be able to resist. And as our vision stands for, we want to be a drug-free nation and a county as well as Narok.
When we were doing the selection, we were actually going out of our way to look for those learners who might have disabilities, because we wanted, and they have disabilities and perhaps they come from families that cannot support them in their secondary education. So those were some of the kids that we were looking for. So that's why you have seen some of them here. And there are some that did very well, and we are grateful that we are now able to give them this opportunity to pursue their dreams.